Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kwamba mbunge wa UDA Fred Kapondi amelazimika kutafuta usalama haraka baada ya genge lisilojulikana kuweza kumvamia kwa kumfiatulia marisasi alipokuwa akiendesha gari lake katika mji wa Bungoma. Mbunge huyo alisimulia tukio la dakika 10 na wahuni waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Alifichua kuwa kisa hicho kilitokea alipokuwa ameenda kutoa pesa katika benki akiwa na mkewe. Watu hao wenye silaha walifuata gari lake alipoondoka kwenye benki. Goons hao, kama alivyosema, aliondoka na shilingi 200,000 na kwa bahati alinusurika kupigwa risasi. Mbunge huyo wa UDA alisema kuwa hajawahi kusikia kisa kama hicho huko Bungoma, akiwataka maafisa wa DCI kuchimba kwa undani zaidi na kuwatia nguvuni washukiwa hao wawezi. Anadai kuwa yeyote aliyepiga gari lake alikuwa na nia ya kumuua. Akihutubia wanahabari siku ya Ijumaa, mbunge wa UDA na aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati alikashifu kisa hicho akitaka uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo. Wangamati ambaye alijutia kisa hicho akitoa wito kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kufungua uchunguzi wa kisa hicho. Mbunge huyo pia alifichua kuwa aliripoti kisa hicho kwa polisi. Nikimnukuu alisema, "Nimesharipoti kituo cha polisi, lazima watu hao wafikishwe mahakamani," Kapondi aliweza kusema. Nikinukuu taarifa rasmi iliyoweza kuchapishwa na gazeti la The Star Kenya, MP Kapondi survives shooting incident in Bungoma. He condemned the incident, noting that those who attacked him had a bad intention. "Those people shot where I was seated because I'm the one who was driving." The MP, who was accompanied by his wife, said he had gone to the bank to do some transactions. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe.